Zikiwa zimesalia siku chache kushuhudia tuzo za Ballon d'Or ambazo zinatolewa huko nchini Ufaransa. Sisi kwetu Afrika pia tuna tuzo zetu ambazo zinatolewa mwezi wa 12 na tayari majina yameshatoka wale ambao wanawania tuzo hizo, makipa bora, timu bora na wachezaji bora na kadhalika. Lakini sisi tupo hapa kuangalia tuzo ya goalkeeper bora kwa sababu inatuhusu Watanzania. Yupo kipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra, screen protector, anawania tuzo hiyo, lakini wapo baadhi ya makipa wengine kama Andre Onana kutoka Manchester United, lakini yupo Yassine Bounou kutoka Al Hilal ambaye pia alipita Sevilla, na wapo baadhi ya makipa wengine. Nipo na brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi ni kuangalia uwezekano wa Djigui Diarra kupenya na kuweza kuchukua tuzo hiyo, lakini pia kuingia tu katika majina 10 na baadhi ya makipa bora kama hao. Je, kwake itamuongezea nini? Lakini kabla sijazungumza naye, Mabati Quality, mabingwa wa kutengeneza mabati ambayo yanadumu kwa muda mrefu sana. Kama unajenga nyumba yako, basi Mabati Quality ndio mabati sahihi ya kuweka kwenye paa lako na mambo yaende vizuri kweli kweli. Wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini, lakini wana ofa mbalimbali. Nisimalize maneno, wewe watu wengie tu alafu waulize, watakujibu kila kile ambacho wewe unataka kujua. Brother Geoffrey Mwamnyanyi,
Naam.
licha ya mwezi wa 12 tunasubiri Christmas, lakini pia kwenye football tunasubiri pia tuzo kuona za Afrika na majina yameanza kutoka.
Mm.
Ukija kwa magolkipa yanatisha kwa sababu wengi wanacheza huko barani Ulaya, lakini yupo Djigui Diarra.
Mm.
Tusifike kwanza kwenye kuchukua tuzo, tuanzie hapa mwanzo. Kitendo tu cha yeye jina lake kuwepo pale, nini kinamuongezea kama mchezaji kisaikolojia, lakini pia kiujumla kumuongezea katika performance yake?
Kwanza ni heshima kubwa, heshima kubwa kwake kwa sababu CAF ina nchi wanachama 54.
Yes. Yeah. Yes.
Katika nchi wanachama 54 kuna vilabu maelfu kwenye mpira wa Afrika, lakini wachezaji kutoka Afrika wanaocheza kwenye mataifa mengine yaliyoendelea ni maelfu na maelfu.
Yes. Sahihi.
Kama ni maelfu na maelfu, wamekuwa nominated kina Onana, alafu kati ya hao wote nje na ndani ya Afrika Djigui Diarra anaonekana ndani ya watu walioko nominated.
Yes.
Tafsiri yake ni thamani kubwa sana kwa goalkeeper. Yaani ingekuwa kama si anacheza kwenye eneo ambalo pengine mpira hauwezi ukalinganishwa kwa kuendelea na waliko kina Onana, hapa tungekuwa tunazungumza muda wowote, labda yeye angekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanafikiriwa wanaweza wakatoa hiyo tuzo.
Yeah. Yeah.
Kuna ukubwa wa klabu unazochezea zinaweza kukupa pia mileage. Ukizungumza Manchester United utatofautiana na Young Africans.
Yes.
Ukizungumza sijui vilabu vingi Ulaya utatofautiana na Young Africans. Ingawa kwa Afrika Young Africans ni klabu ambayo imethibitisha ukubwa wake kuanzia kwenye influence mpaka kwenye matokeo ambayo saizi wanayapata na jinsi ambavyo wanaonyesha ushindani kwenye michuano mbalimbali.
Sahihi.
Sasa hiyo picha peke yake ya Djigui Diarra kuonekana kwamba yuko ndani ya hawa nominated goalkeepers kwa ajili ya tuzo inathibitisha kwamba yeye ni goalkeeper bora kiasi gani.
Yeah.
Lakini nenda kwenye ufanisi wake itakuletea hiyo picha uone kwa nini ameteuliwa yeye na wala sio magolikipa wengine. Tuchukue tu mfano recently Yanga wameingia hatua ya makundi, sio?
Yes.
Unakumbuka wameingia hatua ya makundi wakiwa wamefunga magoli mengi zaidi, magoli 17, sio?
Yeah. Yes.
Na hawajaruhusu goli.
Yeah.
Lakini njoo kwenye ligi sasa hivi ya ndani, Yanga ndio timu ambayo imecheza haijaruhusu nini?
Goal.
Haijaruhusu goli.
Yes.
Nenda kwenye msimu ule uliopita, na hii nimetolea mfano lakini nataka turudi kwenye msimu uliopita. Yanga ndio klabu ambayo ilifunga magoli machache kuliko timu nyingine yote kwenye ligi.
Yes.
Lakini nenda hata kaangalie kwenye michuano ya kimataifa wakati Yanga wanacheza. Yanga wametolewa na Mamelodi, ukiangalia moja kati ya muhimili ulikuwa ni Djigui Diarra.
Diarra.
Diarra huyu anafanya kazi kwenye klabu yake, lakini golikipa ambaye pia anaitwa kwenye timu yake ya taifa ya Mali.
Ya Mali.
Kwa hiyo ukichukua picha ya ujumla ya Djigui Diarra, kilichofanya mpaka watu waone sababu ya kuweza kumuita kwenye tuzo hizi au kuwa nominated kwenye hizi tuzo hizi kwa sababu ya ubora alionao yeye mwenyewe binafsi. So kwa msingi wa swali lako inamuongezea mileage kubwa sana. Yaani unapowekwa kwenye kundi moja na kina Onana, Mataifa kutoka magolikipa kutoka mataifa kaskazini, automatically lazima watu waanze kufuatilia huyu Djigui Diarra ambaye ameingia kwenye hawa magolikipa 10 bora ni golikipa wa namna gani. So hiyo thamani yake kwanza imeshafanyaje? Imeshapaa. Sasa hivi kumsaini Djigui Diarra ni jambo jingine. Tafsiri yake ni kwamba Djigui Diarra anaweza kucheza timu yoyote Afrika akawa golikipa wa kwanza. Hiyo ndio tafsiri yake. Timu yoyote Afrika unaijua wewe, anaweza akacheza na akawa golikipa wa kwanza kwa kile ambacho kimetokea kwa thamani.
Yeah.
Sasa inawezekana kwa thamani ndio, lakini kwa mapendeleo ya makocha, kuna makocha wengine wanapenda magolikipa warefu, wengine wanapenda magolikipa ambao wanafanya A B C D, anaweza asianze kucheza lakini kithamani anaweza kucheza kwenye klabu yoyote. Lakini pili, thamani ya Djigui Diarra inaiongezea Young Africans pia thamani. Yaani kama sio klabu ya Yanga kuwa kwenye michuano hiyo na kucheza, maana yake kuna vitu ambavyo Djigui Diarra asingeweza kuonyesha. Na kukumbusha, kabla hajaja Young Africans, Djigui Diarra alikuwa ni mara chache anaitwa kwenye timu yake ya taifa, lakini alikuwa hachezi michezo mingi, haanzi kwenye kikosi cha kwanza. Lakini alipokuwa anacheza alipokuja Young Africans anaitwa, yeye anaenda kwenye kuanza kwenye timu yake ya taifa. Na mara kadhaa amevaa usinga kwa kuwa ni nahodha. Kwa hiyo ukichukua hiyo picha ya thamani ambayo Diarra anayo, ubora wake ndio umesababisha haya yote yaweze kutokea, kuweza kuitwa na kuwa nominated kwenye hizi tuzo.
Yes, baada ya majina 10, baadaye atapunguzwa kuwa matano, yatakuja kupunguzwa kuwa matatu, alafu anapatikana mshindi. Kwa kuangalia wale ambao wanashindana nao, kile ambacho wamekifanya hao ambao wanashindana nao pamoja na yeye. Unamwona Djigui Diarra labda wapi ambapo anaweza akafika? Kwenye 5, kwenye 3 au kuchukua kabisa?
Kwa mpira wetu unajua hizi tuzo bila kupepesa maneno mara nyingi zinafanyika kwa ajili pia ya sababu ya kibiashara.
Yeah. Okay.
Ukienda kwenye engo hiyo, humuoni Djigui Diarra akiwa anaingia kwenye tano bora.
Yeah.
Anaweza akaishia hapa kwenye nomination ya magolikipa 10 bora, alafu kwingine wakaendelea wengine ambao unajua ushawishi wao ni mkubwa. Yaani leo golikipa kutoka Manchester United akiwa anatajwa pale, kuna kitu kikubwa kwa wafanyabiashara, kwa watu wanaofuatilia masuala ya kiuchumi kwenye brandi za clubs ambazo wanaweza wakatengeneza pengine dili kubwa zaidi kuliko ambavyo wanaweza wakatengeneza pengine na club kama Young Africans, kwa sababu Manchester United ni club kubwa.
Yes. Yeah. Yes.
Hauwezi kulinganisha na Yanga wala klabu nyingine pengine yoyote hapa Afrika. Yaani hata Ahly wenyewe hawezi akafanana na Manchester United.
Manchester United, yes.
Inawezekana ikawa unajinasibisha tu kwamba mimi ni mkubwa, mimi ni mkubwa, lakini ukizungumza kwenye kufanikiwa kwenye nini huwezi kuwaondoa. Yaani leo kataje jina la Manchester United popote pale duniani uone kama watu hawalifahamu. Lakini ukisema Young Africans kuna mataifa mengine hawaifahamu Young Africans. Lakini kwa Afrika unasema yes, Young Africans inajulikana. So huo ndio ukweli. Yaani ukubali ukatae, huo ndio ukweli. Yaani kuna maeneo unapohitaji Yanga watu hawaijui, unapohitaji sijui Simba sijui nani hawaijui, sijui Horoya hawaijui. Yaani lakini ukienda kwenye maeneo mengine kama Manchester United inakubalika, yaani watu wanajua. Ni rahisi kuijua TP Englebert Mazembe na Ahly kwenye bara la Ulaya kwa sababu tayari hawa walishaenda kwenye, unakumbuka kucheza kwenye michuano ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu.
Yes.
Unakumbuka Mazembe walishacheza na nakumbuka kwa ni Inter Milan kama sio AC Milan, iko Inter Milan finali.
Yeah. Alicheza na Inter Milan finali. Yes.
Lakini Mazembe umeona, Ahly wanacheza hata na Bayern Munich mara kadhaa umeona wakijaribu kujipapatua.
Yeah.
Kwa hiyo angalau hizi timu mbili zinaweza zikazungumza kitu kuhusiana na kujulikana kwenye mpira wa dunia.
Yes.
Lakini kwa hivi vilabu vingine ambavyo hata finali moja havijawahi kuichukua, sio rahisi kuweza kufikirika namna hiyo. Lakini kwenye mpira wa Afrika yes. So kwa sababu hizo za kibiashara sio rahisi sana Djigui Diarra akapenya kwenye hilo. Akipenya basi itakuwa tumeanza kutoa tuzo katika uhalisia. Yaani itakuwa tumeanza kutoa kwenye uhalisia. Wakiangalia takwimu na vitu vingine anaweza akastahili kupenya, lakini kwa maana ya kibiashara simuoni akipenya. Na hata akipenya kafanikiwa akaenda kwenye tano bora, kusema utamkuta kwenye tatu bora, basi itakuwa ni muujiza mwingine.
Yes.
Naam.
Lakini pia tumalize na hapa. Wapo ambao wanacheza barani Ulaya, wapo ambao wanacheza Afrika, lakini wapo kina Yassine Bono ambao wanacheza Asia. Kwangu mimi naamini tabaki Afrika, kama si Djigui Diarra basi namuona goalkeeper Mamelodi Sundowns, Ronwen Williams.
Ronwen Williams.
Yes.
Na Ronwen Williams ametajwa mara nyingi miezi kadhaa tu hapa iliyopita
Yes.
akifikiriwa kwamba inawezekana tuzo zikawa zinamfuata kwa bidii kubwa. Lakini bado narudia pale pale. Yaani hata akitajwa Ronwen Williams, akitajwa Williams, Onana, akitajwa DJIGUI DIARRA, akitajwa nani, finally wanachokitafuta ni mileage ya kibiashara.
Onana. Sahihi.
So nikupe mfano mdogo. Yanga walistahili kwenda kwenye hatua ya nusu finali msimu uliopita ligi ya mabingwa.
Yes.
Lakini kwa mpira wetu wa Afrika, kwa ruti ya mpira wa Afrika, Mamelodi kwenda hatua iliyokuwa inafuata ilikuwa inatengeneza nguvu kubwa ya kibiashara kuliko Young Africans.
Na pia imemsaidia kwenda michuano ya Club World Cup.
Umenielewa eh?
Yes.
So hiyo picha, kama watu wameshatengeneza mpango kwamba klabu hii inatakiwa iende kwa sababu ya ABCD ya kwetu ya kibiashara, Afrika kutoboa inakuwa ni changamoto sana. Yaani tunazungumza uhalisia wa mpira wa Afrika.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana ukamwangalia Ronwen Williams ukasema yes ni goalkeeper bora na kweli amefanya kazi kubwa. Ukamwangalia DJIGUI DIARRA anasema no doubt, kwa performance yake he has been performing at the best level, lakini ukienda kwenye uhalisia sasa wa tuzo zenyewe, kutoboa inakuwa ni changamoto.
Yes.
Inakuwa ni changamoto, yeah.
Yeah.
No.
Basi tuombe uzima, tusubiri Disemba itakuwaje.
Yeah, tumwombee Mungu kwa sababu atakapokuwa yeye amefanikiwa pia atakuwa kaitangaza ligi yetu ya Tanzania na atakuwa katangaza mpira wa Afrika kwamba kama anaweza kaingia kwenye tatu bora, maana yake hata tano bora tu watu watafuatilia huyu DJIGUI DIARRA anacheza kwenye ligi ipi.
Yes. Yes.
Kama ni ligi ipi, watu wakija kuangalia na kuta kumbe Tanzania imepiga hatua katika kiwango hiki. Ukiangalia sasa hivi utaona kwenye viwango kati ya 112 tunacheza kwenye hatua hii, kwenye renki hiyo.
Yeah.
Sasa ukichukua hiyo picha ya ujumla, ingawa tumezidiwa na taifa mengine kama Kenya wako juu yetu, Waganda wako huko, nafikiri Waganda ni wa 87 hivi.
Yes.
Kwa hiyo inatu challenge sisi wenyewe na inaweza kutusaidia kwamba tunatengeneza nguvu kubwa ya thamani kwenye ligi yetu kwa kumtoa mtu mmoja ambaye anaweza kusimama na kutajwa. Kwa sababu DJIGUI DIARRA itatajwa taifa lake Mali, lakini vile itatajwa Tanzania, itatajwa Young Africans kwa sababu ni maeneo ambayo huyu mchezaji anatoka anacheza hapo.
Yes, shukran sana.
Karibu sana.
Yes, ni Geoffrey Mwamnyanyi. Tumezungumza vizuri zaidi kuhusiana na DJIGUI DIARRA kuingia kwenye tuzo za kuwania goalkeeper bora wa mwaka wa barani Afrika. Lakini hizi sherehe zitafanyika Disemba, kwa maana hii inaleta taswira kubwa kabisa, kitu kikubwa ambacho tumekitambulisha kupitia hapa Data Sports TV, kwa maana D360, kwa maana D360. Hawa ni mabingwa wa kuendesha sherehe ambayo wana vifaa vya kisasa kabisa ambavyo wanavitumia kuendesha sherehe yako, picha angavu kabisa, video zilizokuwa bora kweli kweli. Pengine hata hao CAF wanaweza wakabuki na D360 tukaenda kufanya makubwa huko. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalangula, brother Geoffrey Mwamnyanyi, lakini nyuma ya kamera ni Brian James.